Loweka jina lako ndani ya maji yenye sukari, uone maajabu, uone utakavyokumbuka na watu. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Amini katika dini yako yoyote. Uwe Muislamu, amini katika dini yako. Uwe Mkristo, amini katika dini yako. Katika kipindi cha leo, mpendwa mtazamaji, nitafundisha jinsi ya kutumia sukari, sukari nyeupe. Sukari nyeupe kama hii. Unaona ni nyeupe sana, inafanana na chumvi, lakini hii ni sukari. Sasa nilitembelewa na mtu mmoja hapa. Yeye ni mtu mwenye fedha, ni tajiri, lakini kila biashara anayofungua inakufa. Watu wanakuja wanampa madili, anaweka mamilioni ya fedha, zile dili zinakufa. Au watu wanakuja wanamwambia tufanye, tufungue, labda tununue kitu fulani, tufungue kiwanda labda cha kukoboa, cha kuchakata mpunga. Baada ya muda mashine zinakufa. Mwingine anakuja anakuambia yeye amesoma, anajua vitu vingi, ni mzoefu wa kazi, lakini hana mtaji. Huyu ana mtaji, akiweka kwenye biashara, biashara inakufa. Lakini hana uzoefu wowote wa biashara, lakini pesa anayo, ni tajiri. Huyu mwingine hana pesa, lakini ni mzoefu mkubwa wa kazi. Na ana ujuzi mkubwa na ni msomi mkubwa, ama ni mzoefu. Ametembea katika nchi mbalimbali, lakini ndio kazi hakuna. Kwa asiyekuwa na kazi hana fedha. Mwenye fedha hajui jinsi, hana uzoefu wa kazi. Kwa unaona vitu kama hivyo. Sasa utafanyaje ili kuepukana na nina kitu kama hichi, roho kama hiyo, roho yani sijui niite roho gani hii. Sasa utakachotakiwa kufanya, na pia hata kama watu wamekusahau, ili watu wakukumbuke, upate watu ambao ni wazoefu wa kazi na wanaweza kukusaidia mtaji wako, biashara yako iweze kukua. Ama we ni mzoefu wa kazi, upate watu wenye mtaji, wenye fedha, biashara yako iweze kukua. Utatakiwa utumie maji ya asili. Mpendwa mtazamaji, maji huwa hayana adui. Uwe mtu mwema, uwe mtu mbaya, uwe yote, maji utatumia tu. Kwa ndio maana mara nyingi wanapenda sana ujitakase. Hata ninavyokuambia uondoe mikosi, lazima utumie maji. Utachukua maji ya asili. Maji ya asili ni maji ya mvua au maji ya kisima au maji ya baharini. Ukishachukua maji ya asili, utachukua sukari nyeupe. Ukiweza kupata ya kiwandani ni nzuri sana. Ukikosa basi tumia sukari yoyote nyeupe. Sukari nyeupe inakuwa na nguvu sana. Utachota kiasi cha kijiko cha chakula. Halafu utachukua karatasi nyeupe, plain paper. Utaandika majina yako. Utaandika majina yako na mahitaji yako. Kwa mfano wewe ni mzoefu wa kazi lakini huna mtaji, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa nguvu ya maji ambayo ndio ulianza kuyaumba na roho yako ikatulia juu ya maji. Ukisoma kitabu cha Mwanzo katika Biblia, roho ya Mungu kitu cha kwanza alianza kuongea na maji. Kwa hiyo kitu cha kwanza jifunze sana kutumia maji. Kwa hiyo unachukua karatasi nyeupe, andika mahitaji yako Mwenyezi Mungu, andika kwanza jina lako. Ukishaandika jina lako, andika mahitaji yako. Labda wewe ni mzoefu wa kazi lakini huna mtaji. Mwambie Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa nguvu ya maji unikutanishe na mtu mwenye mtaji ambaye ataweza kunisaidia niweze kufungua kampuni yangu, niweze kwenda nje ya nchi. Na kama wewe una mtaji lakini hauna uzoefu na mtaji wako, kila biashara unaweka inakufa, basi utachukua karatasi hili, andika jina lako, mwambie Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya maji ambayo ndio alianza kuyaumba, basi akukutanishe na mtu ambaye ni mzoefu wa kazi atakayeweza kusimamia kampuni zako vizuri. Utachukua karatasi kama hii, utaiweka ndani ya glasi ya maji. Hakikisha inaingia yote. Halafu utachukua sukari nyeupe kama hii nilikuonyesha mwanzo, utaweka nyingi, utaweka sukari nyeupe kiasi cha kijiko cha chakula. Hakikisha karatasi yako imezama yote humo. Halafu utamwomba Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu, Ninakuomba kwa nguvu ya maji haya na kwa nguvu ya sukari hii, nifungulie milango ya baraka Mwenyezi Mungu. Nipate mtu wa kunisaidia kufanya biashara, au nipate mtu wa mwenye mtaji. Kuna watu wana fedha lakini hawajui wazifanyie nini, maana unakuta kila biashara anayofanya inakufa. Kwa hiyo utamuomba Mwenyezi Mungu, taja matatizo yako yote ulionayo. Na mara nyingi inapendeza sana ukimanifest saa 6 usiku, saa 6 kamili usiku. Saa 6, saa 9 inakuwa ni usiku ambao umetulia na malaika wa Mungu anakuwa anazunguka sana. Na ukishamaliza kusali utachukua glasi hii utakuwa unaitikisa mara 7 hata zaidi, dakika 10 asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa nguvu ya maji haya na sukari hii, Mwenyezi Mungu, jina langu mimi, taja jina lako, likapate kuwa sukari katika masikio ya watu, likapate kuwa sukari katika familia yangu, labda familia wamekutenga, umeishiwa, umetengwa, likapate kuwa sukari kwa watoto wangu, una watoto hawakupendi, umewazaa, umehangaika, likapate kuwa sukari. Yani unataja kwamba jina lako, maisha yako yakapate kuwa sukari katika maisha, katika masikio ya watu, watu wakikuona wafurahie, waone raha kukaa na wewe mpendwa mtazamaji. Basi utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utachukua maji haya, nyunyiza chumbani unakolala. Unanyunyiza kidogo chumbani, sebreni, hata ukutani, nyunyiza ukutani kwa sababu sebreni unaweza kuweka chini kidogo, ila najua watadeki, lakini ukutani mtu hawezi kupadeki. Alafu nyunyiza pia kwenye uwanja. Kwa hiyo jitahidi maji yawe mengi, angalau iwe lita 1 ya maji. Unaweza ukaweka hata kwenye chupa ya maji kama hii. Ukaweka maji mengi na sukari, jina lako ukaweka huko kwenye karatasi, na sukari weka nyingi ya kutosha. Unaweza ukaweka hata robo kilo yote weka. Baada ya siku 7 nyunyizia maji haya kuzunguka nyumba yako, kuzunguka chumba chako unacholala, kuzunguka ndani. Halafu subiria nguvu za ulimwengu, yani nguvu za universe. Mwenyezi Mungu atakupa chochote, atakukutanisha na watu. Na utakapokutanishwa na mtu usikatae, kubali. Huyu atakuwa ameletwa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lakini ni baada ya kumanifest kwa muda wa siku 7 ukiombea haya maji yenye sukari. Kumbuka ni sukari nyeupe na maji ya asili. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo. Halafu wale mnaonitumia message mko nje ya nchi, ninatuma nchi yoyote, iwe kwa DHL, iwe kwa posta, kokote ninatuma nchi yoyote. Ila kwa nchi kama za Ulaya utapokea mzigo baada ya wiki moja. DHL inachukua siku 4. Kwa hiyo kufanya kujumlisha na process na nini inaweza kachukua wiki moja. Lakini Kenya, Uganda, Tanzania, hizi nchi za Afrika hapa inachukua siku 2 unapokea mzigo wako. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, ugumba, mirija kuziba, matatizo yote. Tunazo dawa za UTI sugu na magonjwa ya zinaa sugu, makaswende. Utatumia dozi kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa za uvimbe wa tezi dume, ile tezi ya prostate, wanaugua sana wazee kuanzia miaka 60. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na kisukari, inashuka, lakini kama presha imeshaleta madhara utatumia dozi kwa muda wa miezi 2, ila tunaishusha kwa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, na presha ya macho pamoja na macho yanayoota vinyama hapa hapa kwenye jicho jeupe kuelekea jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu au athma, tunatumia dozi kwa muda wa wiki 3. Kikohozi sugu dozi wiki 2, mafua sugu dozi ni wiki 1. Lakini pia tunazo dawa za tonsils, matezi ya kooni yanayovimba pamoja na kirimi, tunatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 1. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini. Lakini pia kwa wale wafanya biashara, unaona biashara yako haiendi, haitoki, tunazo dawa za mvuto wa biashara. Unakuwa unachoma pale pale ofisini, utaanza kuona matokeo ndani ya siku 1 2. Siku hiyo utaanza kuona matokeo. Tunazo dawa kwa ajili ya mpenzi mkorofi kumtuliza. Wakati mwingine mpenzi anaweza kaingiwa na roho akawa anafanya vitu ambavyo yeye hapendi kufanya, akawa anakuudhi sana. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.